Kuna watu wanashindana na wewe, waambie waende wakagugo, waone kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Mwokozi aliye hai. Waende wakagugo, wajifunze hata sayansi na biolojia, waone drop moja ya mbegu ya kiume imebeba milioni ngapi za watu, lakini hakuna aliyetokea. Ulishinda wote, ukazaliwa mwanaume, ukazaliwa mwanamke, unapumua, we ni mshindi kabla ya kuzaliwa. Na wale washindi ambao wanasema ni washindi kabla hatujazaliwa, ungepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Na kama nilivyokuambia, na napenda kurudia hii kauli mbiu mara kwa mara, kwamba kuna mwandishi mmoja ameandika kitabu cha The Law of Success, anaitwa Napoleon Hill, anaandika hivi: you were born to win, but to be a winner you must plan to win, prepare to win, and accept to win, expect to win, expect to win. Ya kwamba you were born to win, but to be a winner you must plan to win, prepare to win, and expect to win. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa ya kwamba umezaliwa na tumezaliwa kuwa washindi, na umezaliwa kuwa mshindi. Na ili kuwa mshindi, kwanza tumezaliwa ili kushinda, na ili kuwa mshindi lazima uplan, lazima ujiandae au utengeneze mazingira ya kushinda, ujiandae katika kushinda na utazamie katika kushinda. Sasa Biblia inasema hivi, Gideon Mungu alipomuona hakumuona kama mtu ambaye ni wa hovyo, alimuita shujaa. Ndani yake kulikuwa kuna ile phobia, psychological phobia ya kwamba hawezi kushinda, hawezi kupigana na ile hali akashinda. Lakini Mungu aliona ndani yake kuna uwezo mkubwa. Sasa ni kitu gani kinachozuia uwezo ndani yetu? Kitu cha kwanza ni bad behavior ambazo wakati mwingine tunakuwa tumezibeba katika maisha yetu. Ili kuwa mshindi na kuwa kitu ambacho Mungu amekusudia kuwa na kitokee kwenye maisha yako, unapaswa kufanya wewe mwenyewe maamuzi magumu ya kuondoa ashera, yani hulka, tabia ambayo ni bad behavior ambayo imekutesa maishani mwako na ni asiri, hakuna mtu mwingine anayeweza kuijua, pengine au wengine wanaweza wakakujua, lakini katika aibu na fedheha. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nasema ili kuwa mshindi, Gideon alikuwa anaangalia Ashera na familia yake ilikuwa inaangalia Ashera, sanamu ambayo baba yao aliisimamisha katika madhabahu ya Baali. Kwa hiyo maisha yao kila wakiamka wanapita hapo, kila wakiamka wanapita hapo, pengine kutoa sadaka, kutoa heshima, sala, madua, maombi, walikuwa wakiangalia hiyo sanamu. Lakini once Mungu alipotaka kumtumia Gideon, kitu cha kwanza alichomwambia, ondoa Ashera. Psychological phobia ni kitu cha kwanza ambacho wakati mwingine kinamtesa mtu, anashindwa kwenda kwenye kiwango kile kwa sababu ya hofu ya kisaikolojia. Lakini katika hofu ya kisaikolojia kuna kitu cha kufanya kwa mikono yako mwenyewe